Mahitaji maalum. Yeye mwenyewe moyo wake umemtuma kwenye hilo. Unaona vizuri? Kwa hiyo neema hazilazimishwi. Huenda yeye anataka show off ya kufuturisha watu, amekuja ametia wanja, ametia poda. Mimi nimekuja na wanangu wamekuwa vijuba vyao hapa, wengine wamepensi zao zimetoboka, lakini wamefuturu, wameshukuru, alhamdulillah. Sasa ile alhamdulillah watoto wangu huwezi kujua Mungu anaipokea vipi. Tofauti na wale kuja na maslay queen wanakucha, mwingine kada haja mfugale, mwingine anawanja huu kama mwenye nyumba anafuata kodi. Kwa hiyo huwezi, unategemea neema yako unaivuna, unachokipanda ndio utakacho kivuna. Kwa hiyo mimi neema yangu nikasema nadili na watu wenye uhitaji. Sio nakujua kwa Zari wewe 10,000 huwezi kupiga chenga nije nikufuturishe. Nothing, siwezi. Iko kitu. Nasema yule mwenye uhitaji ndio aje kufuturu, mwenye uhitaji ndio nitamgusa. Kufutarisha unamfuturisha yoyote. Yoyote yule Zari. Yaani hata mimi ningekualika wewe, ningemwalika mtu mwingine namfuturisha. Namfuturisha kwa sababu ni kufungua. Lakini kuna ile kabisa sadaka yako umeinuia kwamba hii iende kwa nani? Sawa? Watu wa namna gani? Kwa sababu kufuturisha ni kama wewe umesema huwezi kumchagua huyu ana hela, huyu asiokuwa na hela. Umeamua kufuturisha watu wafuturishe. Nadhani watu wanakuja sio matajiri wote. Sawa? Na wenda wengine wenye magari, magari wengine wameazima, sio magari yao. Kwa una maana usijaji mtu kwa kumuona kwa sababu kuja magari useme kafuturisha matajiri, hapana. Lakini wewe nia yako ile kwenye nini? Iwafikie wale wenye uhitaji. Maana hata huyu nimfuturisha hana uhitaji. Mimi nimelenga wale ambao wenye uhitaji. Kama hapa wewe nyumbani unacheza draft ya iftari, lakini hawa watoto je hapa wanakula iftari hiyo draft? Kwa hiyo unakuta kwamba nao pia wana miss hivi vitu. Kwa hiyo ukija hapo ukifuturisha tayari unakuwa umefuturisha wenye uhitaji. Unaona hujafuturisha watu. Umefuturisha wenye uhitaji. Kwa hiyo ni baraka mbili tofauti ambazo zinapishana hapa. Lakini mtu yote unaweza kumwalika ukamfuturisha kwa mapenzi yako mwenyewe. Lakini ukitaka kuvuna njoo futurisha watu wenye uhitaji.
Kwa nafasi yako sasa unawaambiaje wasanii wenzio kwenye kufuturisha? Na tuko kwenye kumi la mwisho, ili ni kumi la masiku meupe, ndo kumi la mwisho tunalimalizia.
Lailatul Qadr. Kwanza niwaambie, neema haziambiwi, hazilazimishwi kwamba njoo njoo upate neema, njoo upate neema. Hapana Zari. Neema inakutaka wewe mwenyewe moyo wako uwe safi, ndipo Mungu naye aweze kukubariki. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu twende kufuturisha mayatima, twende kufuturisha wasiojiweza, twende kufuturisha watoto wenye matatizo.
Mtazamaji wa Global TV, pembeni yangu yupo Saleh Jumanne ambaye watu wengi tunamfahamu kwa jina la Daktari Kumbuka. Kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia, amefanya mambo mema ambayo wengi yametupendeza, na nikupongeze daktari.
Inshallah, alhamdulillah.
Hongera mno, umefanya utofauti na naamini wengi ambao unajua Mwenyezi Mungu anaweza akawa hajakupa pesa lakini akakupa kibali cha kuweza kupaza sauti ili wale wahitaji wakafikiwa kwa wakati. Kwa safari hii umefanya vizuri. Mimi naamini amari yako umeitengeneza vizuri, na kwa Mwenyezi Mungu una nafasi yako, kumbuka.
Amina, amina. Nashukuru sana Zari.
Hongera sana.
Mashaallah. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu sababu si ujanja wangu. Allah amenipa kuburi ya kuwakumbuka wengine, na sio kwa kipato changu, bali kuwasemea, kupaza sauti, kuwasemea watu mbalimbali wenye uhitaji, ili watu wengine pia waliokuwa sehemu tofauti tofauti waweze kuwaona na kuwafikia kwa kuweza kuwasaidia. Hilo ndio kikubwa ambalo mimi nikajaribu kufanya kupitia umaarufu wangu, kupitia nguvu yangu ambayo ninao kwenye social media, na nashukuru alhamdulillah watu wanaitika, tulipoanzia, tulipotoka mpaka hapa tulipofika. Namalizia kitu hiki cha upendo, basi ujue ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka.
Niliona ulikuwa Tanga Handeni.
Ya, nimerudi Handeni leo asubuhi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimefika, na asubuhi hiyo hiyo nikapata riziki ya kuambiwa nije kituo hiki au nitafute kituo. Nikasema na watoto wangu wa upendo, Allah wanalelewa hapa na maukti, nije ni waone watu wapate iftari, sadaka ambayo imetolewa inshallah, lakini pia kuja kuombea nguo za sikukuu. Kwa inshallah nimefika, na kama unavyoona tumefuturu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wangu. Mimi nilipaza sauti, lakini kuna mtu akaona huko akatuma fedha akawalipa wapishi, mimi nikaambiwa tunaenda. Inshallah nimekuja kuja kulifikishia hili.
Moja kati ya swali ambalo nilikuwa nimepanga kukuuliza niliona content moja hivi ya shem moja amezungumza namna ya ufutarishaji na namna ya utoaji sadaka. Aka hasa aligusia wasanii wanavyokuwa wanafutarisha na wanavyotoa sadaka zao. Lakini kwa upande wako imekuwa tofauti. Labda pengine labda walijisahau, wewe unatamani kuambia nini? Labda nini maana ya kufutarisha na nini maana ya kutoa sadaka kwa nafasi yako na upeo wako?
Kufutarisha unamfuturisha yoyote.
Yeyote yule Zari, yani hata mimi ningekualika wewe, ningemwalika mtu mwingine namfuturisha kwa sababu ni kufungua. Lakini kuna ile kabisa sadaka yako umeinuia kwamba hii iende kwa nani? Sawa, watu wa namna gani? Kwa sababu kufuturisha ni kama wewe umesema huwezi kumchagua huyu ana hela, huyu asiokuwa na hela. Umeamua kuwafuturisha watu, wafuturishe. Nadhani watu wanakuja sio matajiri wote. Sawa? Na wenda wengine wenye magari, magari wengine wameazima, sio magari yao. Kwa una maana usijaji mtu kwa kumuona kwa sababu kuja magari useme kafuturisha matajiri, hapana. Lakini wewe nia yako leka kwenye nini? Iwafikie wale wenye uhitaji. Maana hata huyu nimfuturisha hana uhitaji. Mimi nimelenga wale ambao wenye uhitaji. Kama hapa wewe nyumbani unacheza draft ya iftari, lakini hawa watoto je hapa wanakula iftari hiyo draft? Kwa hiyo unakuta kwamba nao pia wana miss hivi vitu. Kwa hiyo ukija hapo ukifuturisha tayari unakuwa umefuturisha wenye uhitaji. Unaona hujafuturisha watu. Umefuturisha wenye uhitaji. Kwa hiyo ni baraka mbili tofauti ambazo zinapishana hapa. Lakini mtu yote unaweza kumwalika ukamfuturisha kwa mapenzi yako mwenyewe. Lakini ukitaka kuvuna njoo futurisha watu wenye uhitaji.
Kwa nafasi yako sasa unawaambiaje wasanii wenzio kwenye kufuturisha? Na tuko kwenye kumi la mwisho, ili ni kumi la masiku meupe, ndo kumi la mwisho tunalimalizia.
Lailatul Qadr. Kwanza niwaambie, neema haziambiwi, hazilazimishwi kwamba njoo njoo upate neema, njoo upate neema. Hapana Zari. Neema enda kutaka wewe mwenyewe moyo wako uwe safi, ndipo Mungu naye aweze kukubariki. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu twende kafuturishe mayatima, twende kafuturishe wasiojiweza, twende kafuturishe watoto wenye mahitaji maalum. Yeye mwenyewe moyo wake umemtuma kwenye hilo. Unaona vizuri? Kwa hiyo neema hazilazimishwi. Huenda yeye anataka show off ya kufuturisha watu, amekuja ametia wanja, ametia poda. Mimi nimekuja na wanangu wamekuwa vijuba vyao hapa, wengine wamepensi zao zimetoboka, lakini wamefuturu, wameshukuru, alhamdulillah. Sasa ile alhamdulillah watoto wangu huwezi kujua Mungu anaipokea vipi. Tofauti na wale kuja na maslay queen wanakucha, mwingine kada haja mfugale, mwingine anawanja huu kama mwenye nyumba anafuata kodi. Kwa hiyo huwezi, unategemea neema yako unaivuna, unachokipanda ndio utakacho kivuna. Kwa hiyo mimi neema yangu nikasema nadili na watu wenye uhitaji. Sio nakujua kwa Zari wewe 10,000 huwezi kupiga chenga nije nikufuturishe. Nothing, siwezi. Iko kitu. Nasema yule mwenye uhitaji ndio aje kufuturu, mwenye uhitaji ndio nitamgusa. Kwanza Zari, mimi nikwambie kitu kimoja, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mawasiliano yangu mimi na Mwenyezi Mungu. Nikiwaambiaga watu wanakataaga, ila mimi Mwenyezi Mungu aje kunijibu siku 5. Aje kunijibu siku 10. Vile ninavyomtia nia moyoni mwangu na kumwomba Allah ninavyozungumza naye, ndio ananijibu hapo. Mfano mzuri wewe upo kwenye gari tunatoka Mbagala. Nimefika zangu Mtongani nasema hivyo. Sijamaliza hata kwa Azizia, yani dakika tu simu inaita. Kwamba nilichokuwa naomba Mwenyezi Mungu, nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, naomba kama unanisikia na hiki ninachokifanya unafurahia, naomba watoto atokee mtu mmoja tu aanulie nguo wote. Sijamaliza sasa kwa Azizi Ali simu inaita. Mimi naanulia nguo wote. Sasa unaona Mwenyezi Mungu alivyo ananijibu. Na hii imekuwa kawaida kwangu. Unaona vizuri. Hata hapa tumekuja leo, si unaona? Nimesema ya Rabbi nakuomba hawa wapate nguo wote. Simu inaanza kuita hapa hapa. Unaona wewe mwenyewe umekwenda umecomment kwa Frida Toto, nahitajika dukani kaangalie nini nguo. Sasa hili sio jambo dogo. Yaani nataka ndio ujue kwamba sio lazima Mungu akusikize uwe na sigida. Sio Mungu anakusikiza sana wewe uwe swala tano. Unaweza kuwa swala tano mnafiki. Unaingia swala tano una majini mfukoni, unaazima napumua. Unaona Allah anataka imani. Huyu anayeniomba anamaanisha, anayeniomba anaitaka kweli. Kwa hiyo mimi ninachosemaga Mwenyezi Mungu usifanye kwa ajili yangu, fanya kwa watoto. Allah wewe ndio unajua dhamira yangu mimi nini. Na ndio maana mimi sichangishi. Kwa hiyo mimi nimeleta baraka kutia kipendo hiki, kituo hiki cha upendo, watu waje wawaguse, wawaone watoto, na tuna jambo kubwa hapa la kupata nyumba, tutanuke nyumba hiyo kubwa. Nyumba hiyo chini kwa milioni 22, bado milioni zaidi ya 53. Hiyo nyumba milioni 75. Nyumba ina parking, ina fence. Kwa hiyo mimi naamini na hili nalitia nia leo. Sasa ona Mwenyezi Mungu. Nikisema Zari watu watakosha. Si nimezungumza na wewe hapa. Allah namwambia leo moyoni mwangu, Mwenyezi Mungu, watoto hawa kama kweli Mwenyezi Mungu unawatazama kwa jicho lako la huruma. Mwenyezi Mungu naomba watoto wapate hiyo milioni 53. Na Zari nakuapia atatokea mtu. Utaamini. Atatokea mtu na ataniambia kumbuka nipeleke kwenye kile kituo, aje adhiizinishe, na baada hapo atafanya nini? Atalipa. Nipo hapa wallahi wa billahi wa tallahi. Litafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hayo, hiyo ni communication baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na communication ya kweli, Allah anatizama. Sio unakuja kwenye vituo hapo imetumwa kila kimbili cha watu tena wewe umeshakitia mfukoni. Allah ana mitihani. Mimi juzi kuna mtihani mkubwa. Mtu ananiambia bwana mimi nina milioni 5, nikamwambia ndugu yangu punguza tui. Namba ya kituo hii hapa. Maana leo utasema nitakula, kesho utaenda kuulizwa mbele ya Allah. Ulikuwa unakula hizi hela za watoto hawa. Unaona vizuri eh? Ulikuwa unafanya hivi vipi? Unakula riziki za watu. Nalipo MC nalipo vizuri, kazini kwangu nalipo vizuri, biashara matangazo nafanya nalipo vizuri. Kwa nini na mimi siwafanyie hao mazuri?
Daktari, hapo ulivyosema kwamba kuna watu wanakula labda pengine, unahisi kwa nini wasanii wengine hawafanyi hiki unachokifanya wewe? Ni kwa sababu jamii pia imekuwa na hiyo dhamira au na fikra kwamba mtu akijitokeza anachangishia watoto au anasaidia watoto anataka kula zile pesa. Labda ndio maana na wao wanakuwa wanarudi nyuma, wanaogopa.
Ni kweli Zari, ni kweli unachokizungumza. Watu wengi wanatumia hivi vituo, baadhi yao kwa sababu kujinufaisha wao binafsi. Zari, angalia mimi afu angalia utofauti na watu wengine. Mimi ninapoenda dukani, narudia tena, siweki namba yangu. Hii namba yangu hamna mtu ambaye atatuma hata shilingi 100. Mimi nafika dukani nawaambia hii ndio lipa namba. Haijulikani kama mtandao aina yote wa simu. Jina litatoka labda Sweet Lola. Jina litatoka labda Frida Totos. Kwa hiyo mimi naweka hivi ile namba. Anayetuma ananitumia mimi muamala wake ambaye amelipa. Mimi namuonesha kwenye duka. Sio itumwe kwangu. Imani ya kwanza hapo, kujipima. Unatakiwa ujipime hapo. Ndio maana unasema wallahi billahi Mwenyezi Mungu hata nikutanisha na mitihani hiyo, kwa sababu sipokei cha mtu. Na atakayetuma kupitia namba yangu kwa dharura lazima nimpigie. Nimwambie nimeona 50,000, nani mwenzangu, nimekuona uko na wale mayatima, nimechangia sadaka yangu. Pale pale namwambia ukitaka kuwagaia watu wengine namba, wagaie namba hii ya mlengwa nani wa kituo. Sijamaliza simu na forward kwenye kituo. Umeiona 50,000 hapo? Huyu kuna dada alinitumia hela yake. Na ndipo leo hii nenda Nadhari Foundation. Kawaulize, watakwambia. Kumbuka akiwa akituma fedha. Yule mmiliki wa kituo anasema kumbuka unatuma hadi milioni 2. Mwingine angesema anachukua 500,000, nikamwambia no. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sitaki kujitia mtihani mimi na nani? Na Mwenyezi Mungu. Leo yangu naijua, kesho yangu sijui sana. Kwa hiyo utaona hapo tofauti. Lakini cha pili, mwingine si mimi si maarufu, si ningesema jamani nichangieni mimi niwape. Lakini siwezi, lazima niweke lipa namba. Na nimeamini mfano mzuri kwenye chakula juzi. Tumefika dukani, nimeweka lipa namba dukani, chakula kimekusanywa milioni 1. Watoto wamepatiwa stoku ya kutosha Zari. Lakini mtu mmoja akanipigia simu akaniambia leo ndo nimeamini kama wewe kweli Muislamu thabiti. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia umeweka lipa namba ya dukani. Nikamwambia ulitegemea utaweka namba yangu? Haiwezi kutokea. Hata hawa pia upendo leo. Nikitoka hapa naenda kule kalipa namba kwa Frida, anilipa alipie, nichukue nguo niwafanye nini? Niwaletee. Basi. Kwa hiyo hapo tofauti upo mkubwa, wengi wanakusanya fedha kwa namba zao za nini? Za mkononi. Ndio maana majamaa swahabu anawakuta. Ukiwa na roho hiyo kukusanya fedha za mkononi lazima wewe zari angalia kwenye simu yako umekusanya labda una milioni 5. Ukiangalia nyumbani kwako wanao hawajavaa, hujachomoa milioni. Lakini yote inataka nini? Imani. Inataka nini? Imani. Al-imanu bil kutubi. Sawa? Al-imanu bil kutubi sitatul, nguzo za imani sita. Zinakutaka wewe ujue hizo nguzo zinasemaje, ndio imani yako. Sio imani kwamba mimi naswali, Imani ya kuwafanyia watu mazuri na akawa Mungu safi bila kuchukua cha mtu.
Sawa daktari, asante kwa mawaidha mazuri. Mwenyezi Mungu aendelee kukufungulia yale yote ambayo unahitaji.
Jamani, hao ndio watoto wetu wa upendo. Atakayeguswa namba ya hapa kituo, mpigie simu Ukti anewalea. Anayeguswa namba ya kulipia nguo hii hapa. Ndio hivyo tunavyotaka. Na baada wamekamilika wote, unafuta ile nini video kwamba lengo lako lifanya nini limekamilika. Umeshapata, unafuta. Kama nilivyofuta watoto wa nini wa Nadhari Foundation. Jamani, watoto wameshapata, kwa wamepata vyote vitu vyao. Anataka kuja huku sasa, namba hiyo na mawasiliano hayo nikaweka pale. Lakini hizi video kwa hao watoto na walinda nazitoa. Kweli hakuna jambo, kwa sababu tunawaweka ili wapate. Wakishapata unawaweka wa nini? Tayari unatoa. Kiukweli kabisa hilo swali ambalo limekuwa watu wengi wakiniuliza, ila huu ndio mwezi wa kuchuma. Sio kama miezi mingine hatuchumi. Mwenyezi Mungu fadhila zake zipo kila siku. Ila katika mwezi huu umezungumzwa sana. Na hata ukiangalia mwitikio wa kutoa kwenye mwezi watu wanatoa sana kuliko mwezi wa kula mchana. Mimi nitaendelea kwa sababu niko Handeni na madrasa 10 zinatakiwa kujengwa. Na moja imeshaanza kupatikana mtu kutoka Omani anaijenga. Kwa sasa inabidi niende nikazisimamie zile madrasa zote zinavyojengwa, nije ikamilishe kwa watu, jamani tumejenga moja, kama inshallah tuka mwingine tutajenga ya pili. Kwa bado zitaendelea, lakini zitakuwa kwenye mtiririko tofauti na sasa hivi. Kwa sababu najua hata tukimaliza kufunga mwitikio wake na utakuwa nini? Si mzuri kama wa sasa hivi. Hilo nalijua. Kuna watu wanaguswaga mwezi huu tu, mwezi mwingine a.
Mtu yuko kiti kirefu, yuko na maji yake ya gold, unamwambia habari za yatima ataelewa. Lakini mwezi huu no pombe, no nini, no nini, no zina. Kila mtu sasa akili yake inafanya nini? Inatulia na anaona kitu hiki chenye uhitaji anafanya nini? Anasaidia. Kwa hiyo tutafanya, lakini ile tuwe na subra kidogo kidogo. Kwa sababu mwitikio pia mwezi huu unakula mchana utakuwa sio mkubwa kama huu mwezi ambao watu wanafuturu jioni.
Kwa hiyo utaendelea na hili zoezi lako.
Nitaendelea kabisa. Na hata official size page yangu hautakuta kitu kingine chochote kinapostiwa. Ni matangazo hilo labda na kazi zangu. Basi huwezi kukuta pale mdada kakaa si utupu. Sasa hivi page yangu imesafishika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameniamini, nawashukuru sana Watanzania na watu mbalimbali wameniamini. Sasa usiwavunjie nini uaminifu.
Sawa, kwa hiyo utakuwa unatembelea vituo tofauti tofauti hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Kuna kituo kiko Chalinze nahitajika, kuna kituo kiko Kibaha nahitajika, kuna kituo kiko Morogoro nahitajikwa, na nifike nahitajika huko.
Sawa, tunaelekea kwenye sikukuu ya Idi ambao tunahimiza kwamba kutoa zakatul fitri. Labda pengine ulitamani kuzungumza nini kupitia sikukuu na wale ambao wanawiwa kutoa zaka?
Ningependa hiyo zakatul fitri itoke kwanza sasa hivi kwa sababu wengine wanatoa baada ya swala Idi pale, unaona vizuri, before Idi. Ila mimi natamani sasa hivi watoto wana uhakika kwamba sasa hivi sisi tunakiwa kuvaa kama walivyokuwa na wewe nyumbani na mkeo wanagombana, ndivyo na wewe watoto wa huku nao wapate. Kwa hiyo mimi ningeomba sasa watu wapate nguo, watoto wapate vyakula. Unaona vizuri, wanakuja kuleta hapa sadaka zao kwa ajili ya kuhama ili jengo, tuwape tuende jengo kubwa, watoto hao kwa jinsia za kike na za kiume, ili waweze kulala kwa nafasi, watoto wa kike huko, wa kiume huku, ili tusilete mkanganyiko, mwisho wa siku tukapata watoto nao pia wakazalia na watoto ndani ya vituo. Sawa eh? Kwa hicho tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndio maana tunafidia tupate hilo jengo. Damu nzito, hawa watoto hapa jiulize, mauti waliokaa hapa wote wanakula, zali, wanasomeshwa, wanaenda shule, wakiugua wanapata matibabu ya hospitali. Sio jambo dogo. Hawa watu wa kuangalia mara mbili. Sio jambo dogo. Hawa watu wanaacha shughuli zao kukaa na watoto kama wengine kujisaidia, hawajui kusema enda kujisaidia. Kuna watu wanashika uchafu hapa, lakini yote ni fadhila za nini? Za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa watu mkiwekeza kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Yeye kakimbia mtoto leo, lakini inshallah hawezi kujua kama huyu ndo Samia hapa, mwingine ajaye. Kuna Kassim Majaliwa hapa ajaye. Kuna Filipo Mpango Isidori hapa ajaye. Sawa, kuna Dr. Biteko hapa ajaye. Kuna Tony nani spika wa bunge hapa yupo. Unaona vizuri? Yupo Tulia hapa ajaye. Kuna mawaziri hapa, kuna wabunge hapa ambao kesho na kesho kutwa wao watakuwa sauti kubwa kuwasemea wengine wote ambao wamelelewa katika hivi vituo. Kwa hiyo yeye kakimbia leo, lakini Allah hujua siri yake. Kesho kutwa anaweza kuwa huyu mheshimiwa fulani ukashangaa, anaweza kuwa balozi, anaweza kuwa bosi kwenye mataasisi, maofisi, ukashangaa. Kwa hiyo leo nasemaga kwenye maekunde, msemo wangu ni huo tu. Lakini hawa si hawa. Kuna wengine waliletwa wadogo hapa. Leo inshallah mauti wanajitahidi, wakubwa vizuri. Mtoto mdogo atakusumbua sababu anakiumwa, ajue anachokiumwa nini, ajui kusema. Lakini huyu anajua kusema, tumbo linaniuma, si unamtafutia dawa tumbo, kichwa kinaniuma. Kwa hiyo hizi ni baraka, ila tu ajue kwamba siku zote hakuna tembo anakimbia mkonga wake. Kila mtu anasema, kuna watu wana maisha magumu, lakini bado mwanao yuko mgongoni. Leo umemkimbia mwanao, mwanao leo hapa inshallah, lakini ipo. Huwezi kujua mwingine ndio kizazi chako cha mwisho. Allah alikupa hili moja tu, ndio umeliacha hapa, umetoweka wewe maisha yako yote, hautapata mtoto. Bado utakumbuka kile ulichokiacha.
Una taasisi Dr. Kumbuka?
Ipo Kumbuka Foundation.
Tayari umeshaisajili.
Kumbuka Foundation ipo na ina ya certificate zinatoka mwezi wa 4. Tayari process zote tushamaliza nini? Kumbuka Foundation ipo.
Kwa hiyo tutegemee kwa baadaye utaachana mambo ya utangazaji na mambo mengine, utabaki kwenye
Haya kwa hata moyoni mwangu kiukweli. Naishi tu kwa sababu ndio sijapata kazi nyingine. Haya kwa mambo kwenda kasi kwenda kusema watu. Siwezi, basi ndio hivyo tu. Kiangalia riziki ngumu, unaomba ukaseme watu tu ule. Kuliko kuiba utapigwa visu, utapigwa mawe. Lakini moyoni mwangu hatari ipo. Na japokuwa professional nimesoma, lakini moyoni mwangu
Kwa hiyo tabia kusema watu huipendi.
sipendi jazali. Kuna mtu anapenda kumsema mtu. Wewe unafikiri unasema watu wanakulani mara ngapi? Unaweza kushangaa umejikwaa, kumbe mtu ulomsema yuko Mbagala anakuteta huko, ndio umejikwaa huko mtoni. Au umejikwaa Sinza. Ushangai. Sasa ya nini utafute mashambulio ya aibu kila siku na watu? Njaa ndio zitofanya tuseme watu, tudoboe watu, lakini ukipata riziki yako ya halali, mengine naye anakuepuka midomoni kwa watu kila siku kama mswaki ndio sio mzuri.
Ishawahi kutokea umemdoboa mtu akakufuata, akakupeleka polisi, matatizo akakutokea?
Mimi kwa kweli polisi ajipange. Mimi polisi kama sebleni kwangu. Sasa hivi hadi kuna tiles. Kuna vyoo vya kukaa.
Unipeke polisi mimi naogopa. Kwanza ndani ya utoke huko na waitu. Lakini pia kingine namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuwaga na maneno ya kumfanya mtu akarafi, nimkarifishe nafsi. Maneno yangu yatakuwa ni kwenye ushauri, kukujenga, ambapo hata ukisikiza hakuna kitu kibaya. Kukaa kabisa kusema wewe matariki, Yesu unasema hivi. Sasa na mipaka. Siwezi kwa sababu mimi pia sio mkamilifu, mkosefu.
Wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi ya kuweza kupaza sauti ili wenzetu waweze kupata msaada, basi ni vizuri tukafuata zile nyayo anazozifanya Dr. Kumbuka. Sio wote tumejaliwa na pesa, sio wote tumejaliwa na kipato, lakini kama umepata nafasi ya kuweza kuzungumza hata na mtu ambaye anaweza kumsaidia baadhi ya watoto wanaokaa hapa, labda pengine wale wa kule wanazari au watoto wengine ambao hata wapo jirani kwako wana uhitaji, basi usisite kujitokeza ili watu wapo, watu wanatamani sana kutoa sadaka ila hawajui watawapata wapi hao wa kuwapa sadaka. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, nina Salim pamoja na Evansi, timu kubwa Fungameza pamoja na Simon, na hii ni Global TV tukiripoti kutokea hapa Buguruni.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.